Salamu imetukutanisha leo hapa. Lipi la kuambia mashabiki wako Lulu?
Yeah. Nawapenda sana, asanteni sana kwa mapokezi. Mapokezi ni makubwa, ni mazuri sana na tumefurahi mimi na mwenzangu ambaye tumeshirikiana kwenye wimbo. Kwa hiyo tunashukuru sana mashabiki na tunaomba waendelee kutusapoti, waendelee kuangalia Mjini YouTube na waweze kufuatilia kazi zetu kwenye platform zote ambazo nyimbo inapatikana. Yeah.
Okay, Nandy, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Uko na Lulu leo muda mrefu sana hamjaonekana mko pamoja, lakini kwa mara ya kwanza baada ya ukimya mtaalamu imewakutanisha. Lipi la kuambia mashabiki wa Lulu Diva na Nandy?
Sisi tumefurahia kiukweli mapokezi, nyimbo ni benga, waenjoy muziki mzuri ya.
Okay, sawa. Mmoja kati ya comment ambazo kukutana nazo kwenye mitandao, by the way, havikwenda kwenye Instagram, lakini pia vianzie kwenye magrupu ya WhatsApp. Zile voice note zenu baada ya kuvuja zile, watu wakaanza kusema mimi nilijiuliza, hivi kweli Lulu jamani, kweli wa kumfanyia hivi Nandy tena wa kumwonea mawivu na nini? In reality vitu kama hivi na imani pia vipo, si ndio Nandy, eh?
Sijui.
Hujui? Unahisi kwa moment ambayo pia imetokea kwa zile voice note za Lulu, unahisi kuna watu wanakuonea wivu?
Sijui kiukweli, sijui.
Eh? Uje kufanya research yoyote labda?
Kwa nini nifanye research ya kujua mtu ananionea wivu? Haina haja. Sijui.
Lulu, hem tuambie ukweli kuhusiana na zile voice note. Tuachana kwa sababu ulikuwa unatizi kuhusiana na ngoma. Hivi vitu na imani unajua vile vipo, si ndio eh?
Hapana, na by the way pia kuhusiana na voice note sifahamu chochote. Yaani mimi sizifahamu na hata wakati zimetoka zingetuletea hata shida sisi tusingeweza kuendelea kwa sababu tayari tulikuwa tumeshafanya kazi na tunatarajia kuitoa. Kwa hiyo ilivyotokea sisi tukashangaa kwamba imekuwaje tena. Kwa hiyo Nandy mwenyewe pia alipanic mara ya kwanza, lakini baadaye alikuja akaelewa na mwisho wa siku sio kweli na ipo hivyo na yule sio mimi.
Ile sauti sio ya Lulu Diva?
Nyinyi si mnanisikia hapa nikiongea vipi? Mnaniona hii sauti ilikuwa ni ya kwangu?
Tunasikia ile lafudhi ya kitangatanga ile ya Lulu Diva ambayo tunajua sisi.
Hapana, mimi sina lafuzi ya Kitanga ya kwamba kama vile ilivyokuwa inaongeleka vile. Hapana, ile kwanza ilikuwa ni ya Kizanzibari, hata sio ya Kitanga.
Mbona kama ile lafudhi unayo Lulu?
Hapana, mnalazimisha sasa ni na lafuzi hiyo.
Hujawahi kumweka mtu kwenye chupa kabisa?
Kwa nini mweke mtu kwenye chupa? Atapumuaje? Hapana.
Kwa nini Nandy awe yeye tu, Nandy kila kitu, Nandy yeye tu?
Inaonekana hii ndo asili ya nyumbani.
Sasa sijui kwa nini yule kwenye voice note aliongea vile. Mi sijui chochote kwa kweli. Yaani sisi wenyewe tulishangaa, tulijiuliza yule ni nani? Lakini kwa sababu tulikuwa tuna project ambayo pia inaendana na vile, tukaona sio kitu kibaya kwamba project yetu tutoe tuachane na hivyo vitu. Mwisho wa siku lazima tuendelee kufanya kazi kwa sababu watoto wa kike lazima tusapotiane. Na mmekuwa mkiuliza sana kwamba mbona watoto wa kike hatusapotiani? Tunasapotiana. Kwa hivi vitu vingine nadhani ni kuvipotezea na kuto kuvipa attention, yes, ili kusudi mambo mengine yafanyike.
Yakaanza maneno maneno, oh, Nandy na Lulu asi hivi. By the way, watu wakaanza kusema kwamba wewe Lulu si umpendagi Nandy na nini.
Okay, sasa kama simpendi mbona tuko hapa na tumefanya kazi? Hayo ni maneno tu, unajua eh? Na sisi tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Iwe ni misiba, iwe ni shughuli, iwe ni nini. Sema tu hatuonekani mara kwa mara tukiwa pamoja, labda tuna hang out kwa sababu